Mwaka 2022 umeanza vizuri sana. Tuliuanza mwaka 2021 vizuri na tukamaliza vizuri, ni swala la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumeanza mwaka 2022, hamna kitu kipya zaidi ya kuzidi kupambana ili mwisho wa siku mambo yazidi kuwa mazuri sana kwa upande wako. Bila shaka kila mmoja na malengo yake makubwa ambayo amejiwekea. Basi ni vizuri sana kama ukiweza kufanya jambo la kuweza kutimiza kimoja kimoja baadhi ya vitu ambavyo unatamani kuvifanya. Bibi Zari the Boss Lady kwa mwaka 2022 ameuanza vizuri kwa upande wake, kama jinsi ambavyo aliweza kuweka wazi mashabiki zake kwamba mwaka huu 2022 kwa upande wake umeweza kuanza vizuri sana, kwa sababu ameweza kutimiza baadhi ya vitu ambavyo kwa muda mrefu alikuwa anatamani kuvitimiza. Kwanza kabisa, swala la kuweza kumkabidhi mtoto wake kampuni ni swala ambalo kwa muda mrefu alitamani sana kuweza kuliona na alitamani sana kushuhudia mtoto wake anamkabidhi vitu pindi akiwa hai, yani kwamba Zari the Boss Lady akiwa hai anatamani kuona kwamba watoto wake wote wanapata vitu ambavyo vinastahili kuwafanya wawe bora katika maisha yao na vitu kama hizo. Kwa hivyo bila shaka kwa mwaka 2022 kwa upande wa Zari the Boss Lady umeanza vizuri sana. Bwana, kuna mtu mmoja ambaye niliweza kumnukuu akisema kwamba siku zote katika maisha, ili uweze kufanikisha jambo lako ambalo kwa muda mrefu unatamani kulifanya, basi inabidi uandike sehemu kwamba mwaka huu nahitaji kujenga. Nahitaji kujenga mwezi fulani, basi unaandika sehemu kwamba mwaka huu najenga. Bila shaka utafanikiwa kwa sababu ni kitu ambacho tayari una malengo nacho na umeweza kuandika sehemu, kwa maana kwamba utakumbuka kabisa kwamba nina jukumu la kuweza kujenga mwaka huu, na utatia bidii katika kufanya kazi ili mwisho wa siku uweze kutimiza kile kitu ambacho ulipanga kukifanya. Bwana, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali kutoka hapa Zedee Media. Sasa cha kufanya tu, kama bado huja subscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani. Bwana, Bibi Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond ndio story ambayo inazungumziwa sana. Ha? Yaani hawa watu bwana wamekuwa story, wanazungumziwa kila siku kwa sababu kila siku kwa upande wao kuna vitu vingi vipya ambavyo mashabiki kila siku wanakuwa kama wanapata surprise fulani hivi, kwa sababu kila siku tunashuhudia vitu vipya kutoka kwa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Kwanza kabisa, baada tu ya mtoto ambaye ni Tiffah kuweza kugraduate masomo yake, aliposti kwenye peji yake, namzungumzia mzee mzima Diamond, aliposti na kusema kwamba anajivunia sana kuwa na mtoto kama Zari, mtoto kama Tiffah, kwa sababu ni mtoto ambaye ni mzuri, lakini pia mtoto ambaye ana akili kubwa sana, kitu ambacho kimemfanya Diamond kuzungumza na kusema kwamba na zawadi kubwa sana kwa mtoto wake huyo. Cha kwanza kabisa ni kumpa elimu ili aweze kufanya vizuri sana katika maisha yake na vitu kama hizo. Anaahidi kumpa elimu hadi kufikia kiwango cha mwisho cha elimu yake. Aha. Ni kitu kizuri sana ambacho mzee mzima Diamond anajaribu kukifanya katika familia yake hiyo. Licha ya kwamba kumekuwa na stori nyingi sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na wawili hawa kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, kwamba hamna maelewano mazuri kabisa kati ya Zari pamoja na Diamond. Lakini hili ambalo Diamond amelifanya limethibitisha kwamba ni kweli wako vizuri, wala hamna shida kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Sasa bwana, stori kubwa sana ambayo kwa siku ya leo naizungumzia hapa ni kuhusiana na uhusiano wa Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Na kila mmoja anatamani kufahamu baada tu ya stori nyingi kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond anamuoa Zuchu na vitu kama hizo, basi kila mmoja anatamani kufahamu ukweli uko wapi. Je, vipi kuhusiana na bibi Zari the Boss Lady? Kama Diamond anamuoa Zuchu, vipi Zari the Boss Lady itakuwaje? Watu wengi wanatamani kufahamu ukweli uko wapi. Sasa hapa niko kwa ajili ya kukuambia ukweli tu kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond ni watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa pamoja na kufanikiwa kufanya vitu vingi sana katika maisha yao, na pia walikuwa na malengo mengi sana, licha ya kwamba kumekuwa na mambo mengi sana ambayo wameingilia katikati, lakini malengo yao bado yapo pale pale. Bibi Zari the Boss Lady anasema kwamba siku zote anaamini kwamba upendo wa kweli hauwezi kufa, na kama ni kitu chake ni kitu chake tu, au sio?
Lakini pia kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu, ukweli ulioko wazi ni kwamba hawana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu hata Zuchu mwenyewe alishawahi kuzungumza na kusema kwamba hana mahusiano ya kimapenzi kabisa na mzee mzima Diamond, anamheshimu kama kaka yake na siku zote tabaki hivyo kwamba Diamond ni kama kaka yake na vitu kama hizo. Na hii ilimfanya pia mama yake na Zuchu kuweza kuzungumza kitu. Alisema kwamba Zuchu hakuwahi kumwambia kwamba ana mahusiano na mzee mzima Diamond, na kama kweli angekuwa na mahusiano na Diamond basi angemwambia. Na hii inaonyesha kabisa kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond hawana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond penzi lao bado lipo pale pale. Mambo ni safi, mambo ni fresh ile kinomanoma. Kitu ambacho familia ya mzee mzima Diamond inatamani kukiona ni pindi ambapo Diamond ataoa, au sio? Na wengi pia wanatamani kuona kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye anakuwa mke halali wa mzee mzima Diamond. Kila mmoja anatamani kushuhudia issue hiyo, na bibi Zari the Boss Lady kama jinsi ambavyo alivyozungumza kwamba siku zote upendo kweli hauwezi kufa, na kama kitu ni cha kwako, kimepangwa kuwa cha kwako, basi kitakuwa cha kwako tu, au sio? Kwa hivyo anamaanisha kwamba siku zote Diamond ni wa kwake tu, hata kama arukeruke aende wapi, basi atabaki kurudi kwa bibi Zari the Boss Lady. Na hii tunashuhudia ni kweli, kwa sababu bibi Zari the Boss Lady alishuhudia vitu vingi sana ambavyo mzee mzima Diamond aliweza kuvifanya akiwa anashuhudia. Aliweza kuzaa na Hamisa Mobetto, akazaa na Tanasha Donna, lakini bado bibi Zari the Boss Lady aliweza kumsamehe na kuamua kurudiana naye na kuzidi kuendelea kufanya maisha na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa kwamba bibi Zari the Boss Lady yeye amemkubali mzee mzima Diamond kwa kila kitu, hata kama akifanyiwa kitu fulani kibaya basi atamrudia tu mzee mzima Diamond, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anaweza kuomba msamaha pindi ambapo anagundua kwamba amekosa na vitu kama hizo. Na hicho ndio kitu ambacho bibi Zari the Boss Lady anamkubali sana Diamond, kwa sababu ni mtu ambaye anatambua makosa yake na vitu kama hizo. Kwa hivyo bwana, hii ni nzuri kwa sababu pia inafundisha baadhi ya watu kwamba ukikosewa na mpenzi wako sio lazima muachane, hapana. Inabidi mkae chini myajenge, kwa sababu huko na kuenda pia hamna mkamilifu. Kwa hivyo bora ukae na mtu ambaye unamfahamu tabia yake, ambaye huyo anaweza kujirekebisha na kukaa sawa, kuliko kutoka kutafuta mtu mwingine ambaye hujui tabia yake na huenda kukuumiza zaidi kuzidi yule mtu ambaye ulikuwa naye hapo mwanzo. Kwa hivyo hapo pia kuna funzo kubwa sana. Lazima utengeneze kitu cha kwako, usitafute kitu ambacho mwisho wa siku kitakupa maumivu kama kile kitu cha kwanza. Kwa hivyo bora utengeneze hiki ambacho unaona kabisa kinaharibika ili kiweze kukaa sawa na vitu kama hizo. Bwana, hii ni Zedee Media. Katika hilo sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.